Inakuwaje mzee?
Kama kawaida bwana, leo naona umetinga uzi wa Taifa Stars.
Kama kawaida mimi ni mzalendo haiwezi kucheza timu ya taifa afu nisiwepo, nipo kama kawaida.
Lakini mashabiki wenzako leo hatujawaona. Vipi? Kipi mnakwanga?
Wote wapo, wengi sana wapo. Wapo ndani huko bado hawajatoka, lakini wote tupo, nafikiri asilimia kubwa. Sisi wakali wa VPB tumefika hapa na tumeshuhudia game kwa pamoja, tulikuwepo.
Bwana, leo tumeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabadiliko ya kikosi ni makubwa. Nyinyi kama mashabiki mmefurahishwa na kile kitu ambacho kimetokea leo kwa kocha, ukiachana na matokeo?
Lazima tufurahi kwa sababu sisi mara nyingi watu wanataka furaha na kikosi tumekiona, tumemwangalia mwalimu kwamba huyu kocha sasa anaangalia watu wenye uwezo tofauti na kuangalia kwamba majina. Umeona anachezesha wachezaji wenye uwezo. Unaweza kuona watu walioongezwa kwenye kikosi wana nguvu kiasi gani, kwamba wana mabadiliko kiasi gani tofauti na wale tuliowazoea kila siku. Kwa hiyo mimi nilichokipenda ni kitu kimoja, kwamba kuna maigizo mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi afu wana uwezo. Kwa hiyo hata nafikiri watu ambao wanachagua wachezaji safari hii wamechagua watu ambao wanaojua mpira, watu ambao wanaweza kutuinua kama taifa wakiwa wachezaji. Umeona eh? Ndio nilichokiona leo na ndio nilichokipenda zaidi.
Watu wengi wanazungumza kwamba tukizoea kuwatumia wachezaji ambao wana majina makubwa, watu kama kina Mbwana Samatta, kina Msuva leo hawakuwepo, inaweza ikapelekea sisi kushindwa sasa kwa kugundua wachezaji wengine ambao wana vipaji vikubwa. Hili kwa upande wako wewe unalionaje?
Tanzania ni kubwa, Tanzania ina wachezaji wenye uwezo. Kwa hiyo ile kung'ang'ania mtu mmoja kuamini kama huyu ndo anajua au wawili watatu, na hichi ndo kinachotufelisha. Mtu anajua sawa, lakini kweli anawezekana anajua, lakini sio kwa kiwango kile. Nilichokigundua kama hawa wachezaji ambao wana majina makubwa wa Kitanzania wakija kwenye timu za taifa huwa hawachezi, wanaogopa kuumia, wanacheza kwa tahadhari. Lakini unapomchukua mchezaji kama Mbeya City, yeye anakuwa bado ana uchu wa kwenda kule walikofika wale wachezaji wenye majina makubwa wa Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo ni lazima tu kwa kiasi chochote atapambana kwamba nimeitwa, acha niwatetee watu walioniita, niwaonyeshe kwamba uwezo wangu, na siku nyingine waendelee kuniamini. Kuna mtu kama Kibu Denis, mmemuona leo, nafikiri ndo amehusika katika magoli yote. Huyu ni mchezaji ametoka Mbeya City. Lakini kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuwaita wachezaji hawa ambao wanacheza kwenye timu ndogo kwenye ligi yetu, lakini wana uwezo. Kwa hiyo hichi kilichofanyika kwenda hadi kwenye timu ndogo kuangalia wachezaji wenye uwezo mkubwa, hii inatusaidia na inatujenga. Tumecheza kipindi cha kwanza bila bao. Umeona, umeangalia wachezaji walivyocheza, lakini mwalimu amemuona kwamba nje kuna mtu wa muhimu kama Kibu Denis ameingia, ameweza kusababisha goli zote mbili. Kwa hiyo nafikiri huu ni mwendelezo mzuri na tuendelee kuangalia kwenye timu ndogo, tutafika kule ambako tunataka kwenda kama taifa.
Kama tunataka tuanzie kwenye timu ndogo, hizi timu zetu kubwa lazima pia nazo zianzie kwenye timu ndogo. Vipi? Kibu Denis aje Yanga?
Ni mchezaji mzuri, mimi kama nitafurahi kwa sababu tunataka wachezaji wa design kama ile, mchezaji ambaye anapambania timu anayoichezea kama leo alivyopambana. Naamini uwezo wake ule ni mkubwa zaidi, na kama atakuwa amepointiwa kuja Yanga tafurahi sana. Ya, ni mchezaji mzuri.
Okay, swali langu la mwisho ni mchezaji gani ambaye leo amekuvutia kwa upande wako unaweza kusema labda ndo man of the match?
Yaani kwa upande wa timu yetu tu au uwanja mzima?
Uwanja mzima vyovyote.
Mimi kuna wachezaji wawili, siwezi kubagua hawa wachezaji, siwezi kuacha kuwataja. Mchezaji wa kwanza ni Peter Banda ambaye huyu ni jezi namba 10 wa Malawi, na mchezaji wangu wa pili ni Kibu Denis ambaye alikuwa upande wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, jezi namba 16. Hawa ni wachezaji bora sana. Ningekuwa kama na mamlaka leo leo ningeenda kumalizana na timu zao wanazochezea.
Kwamba wamwage wino Jangwani.
Ndio ni wachezaji wazuri.
Mpe habari engineer, pengine anaweza kaa na kusikia.
Engineer, habari zitamfikia. Naona wale walikuwepo uwanjani kutokana na uwezo wetu sisi wa mamlaka, uwezo wetu tulionao kwamba Yanga tukimtaka mchezaji yoyote ule tunaweza kumsajili hata kama ni captain wa timu kubwa Afrika, tunamuweza. Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda tu, kama watakuwa wamemuona watamwangalia, ipo siku nitakuonyesha kwamba huyu hapa ametua Peter Banda Jangwani au Kibu Denis.
Okay.